Na mtazamaji wakisema kwamba ahadi ni deni, basi taarifa ambayo nitaisoma wanasema jamani, ahadi imegeuka kuwa hewa. Katika kijiji cha Thuitu, eneo bunge la Mathioya Murang'a, kundi la wazee limelazimika kuchukua hatua mikononi mwao na hata kujitengenezea barabara. Hii ni baada ya kuchoshwa na miaka nyingi tu ya kupuuzwa na ahadi za serikali ambazo wanasema hazijatimizwa hadi kufikia sasa. Na kufikia sasa, mtazamaji, wamechangisha zaidi ya shilingi 400,000 kutoka kwa akiba zao angalau kujiunganishia tu na huduma muhimu za kijamii. Ni taarifa yake mwanahabari wetu Ashley Atieno ambayo imetiwa sauti na Geoffrey Nyongesa.
Sauti za kusaga mawe zinasikika zikienea kwenye vilima vya kijiji cha Thuitu, kazi ambayo kwa kawaida ingefanywa na wahandisi wa kaunti na wanakandarasi, sasa inafanywa na kundi la wazee, wengi wao wenye umri wa zaidi ya miaka 70. Wanatumia tu mikono yao na zana ambazo wamejitengenezea wenyewe. Hii ni baada ya kilio cha miaka mingi kwa viongozi wao kuambulia patupu. Hawana budi ila kuchukua hatua wenyewe.
Hii ni kazi ya kujitolea. Na juu sisi wenyewe tu ndio tunachaga hii pesa. Sasa hapa tunakujaga kama kwa wiki tunakuja siku mbili.
Na wamebuni mbinu maalum, siku baada ya nyingine wanabeba mawe yasiyo na uzito na changarawe wakiteremka mlima. Kwa mawe mazito wanayaruhusu kutiririka chini, wakijitahidi kurekebisha barabara hii ambayo ndiyo ya pekee inayowaunganisha na huduma muhimu za jamii.
Kuna matrakta za serikali zinafaa zikuje zituchimbie. Sasa sisi tunadaga kuchukua zile private tunalipa, sababu ile ya serikali haipatikani.
Kando na ugumu wa kazi hii, mzigo wa masaibu ya miongo mingi unaonekana wazi. Kwa miaka sasa, wakazi hawa wamekuwa wakibeba wagonjwa migongoni kwa magogo ya mbao au magurudumu, kwani magari hayawezi kufika eneo hili.
Ng'ombe hatupeleki kwa sindano kwa sababu ukipitisia kwa saba ya mwingine itakula saba.
Cha kusikitisha ni kuwa vijana ambao wangewasaidia wamesusia shughuli hii, hawataki kufanya kazi bila malipo. Wengine wao wanakabiliwa na uraibu wa pombe wakiwa wamezeeka kwa miaka tu, bali kwa masaibu wanayoyapitia. Wazee hao wamelazimika kuchukua jukumu lililoachwa na serikali wanayosema imewasaliti. Je, haya ndiyo maendeleo au aibu kwa taifa lililo na walipa ushuru?